I know ni ya kwamba kila kitu fanyika with a reason. Each and everything do happen with a reason and for a reason. Maggy, we want at least tujue hint, at least hata tukianza kutafuta Moha, tujue what we are looking after or what we are looking for. Yeah, ulikuwa unatuambia kitu.
I know he is watching. Raymond, I know you are watching this video. I know you are behind everything. From kutoka ile siku ulisema nipeane mtoto, I know you are behind everything. Just release my family. Just release Moha. Ambia watu wako achilie Moha na mtoto wangu. Aliniwacha na mimba ya mwezi moja. Nikang'ang'ana mimi mpaka nikashindwa. Moha alikuja kuniokoa nikifungiwa nyumba, nilikuwa nimerushwa nje. Wakakuja akanisaidia, akanichukua na mimba kwa miezi 7. Riaga mimi.
Tulia, Maggy, tulia, tulia.
Just relax. Just Yes, hello hello my amazing family. What's up my good people? Najua mambo ni mengi, masaa ndio machache na jinsi ambavyo mnaona hapa hivi guys, leo hatujakuja hapa furaha. We are in a somber mood because of 1 2 3 that happened yesterday guys. Najua a lot of people wanajua kile ambacho kilitokea pale jana na it was not our fault guys, kwa zile vitu zote ambazo zilitokea pale kutokea, because one thing we were never prepared for that, but I sensed ya kwamba there is something that was going to happen vibaya, lakini nilikuwa najua ni sikukuu ya Moha na jinsi ambavyo mnajua ya kwamba there is nothing that we can do for in whatever that has happened. Ni kujikaza tu na kujiweka tu matumaini ya kwamba kile kitu ambacho kitafanyika ifanyike jinsi ambavyo Mungu mwenyewe amepanga. Guys, a lot of things happened yesterday because yesterday was supposed to be the greatest day of Moha, but it turned to be the saddest day ever seen on earth. So guys, najua most of the people wanajiuliza what is not happening, what is happening, na a lot of things ishafanyika guys, na sisi ambavyo mnajua guys, sisi mambo yetu tu ni kuanza mambo jinsi ambavyo zilikuwa zinafanyika pale guys. Yeah, we planned a lot of things ya kwamba tulijua ya kwamba jana tungekuwa pale tuende tusherekee pamoja na to wish our brother a happy wedding, lakini jinsi ambavyo mambo ilitokea guys, hatukufurahia, lakini God has a reason for everything. Without wasting a lot of time, wacha kwanza niombe and then nijue mambo itakuwa vipi. My amazing Father, I say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, my God and my Father. I know that Jehovah Jireh, the situation that we are in right now, God, is not a good situation, God. May you protect Moha, may you protect the baby wherever they are. And it's the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. Yeah, so guys, umejua kawaida yetu ni ya kwamba lazima tuanze na maombi ndio at least tupate ile uwezo ya kufanya mambo jinsi ambavyo inatakikana. So guys, sisi kitu tunaomba ni ya kwamba mkuwe na sisi in prayers because that is the biggest thing yenye tunaweza omba right now, because hatujui right now Moha ako wapi, hatujui right now mtoi ako wapi. Yeah, we do not know anything, lakini if we could have been knowing where they are, tungesema ya kwamba tutafanya jinsi ambavyo itawezekana at least tufike mahali ambako wako. Lakini right now guys, just be with us na tunajua ya kwamba Mungu atatuwezesha until tufike mahali ambako Moha yuko. So without wasting a lot of time guys, nimekuja kutafuta Maggy wa Moha. At least atuambie what happened yesterday, and then after hapo guys, we are going to do whatever where we are going to begin from, because Moha alikuwa anajaribu kunieleza na mambo imekuwa mengi, so sikuwa nimepata ile story vizuri, na nimeona pia watu wengine pia leo wakisema ya kwamba Moha ameshinda akienda kwa waganga, si ndio? Ya Moha ameshinda akienda kwa waganga, wengine wanasema ya kwamba maybe hakufanya nini, hakufuata instructions za waganga, yeah, maagizo ya waganga.
Maagizo, kufuata maagizo ya waganga.
Na right now guys, what kitu hata inanisim kitu na hurumia sana ni yule mtoi mdogo ambaye pale anahumia sana, si ndio? Because yule mtoi hata nikiangalia hajafikisha hata 3 to 4 months, si ndio? Lakini alichukuliwa na Moha akachukuliwa. So guys, the only thing yenye tunaweza fanya ya kwamba tusikie kwanza habari jinsi ambavyo hii kitu ilitokea na mahali ambako itafika, and then mimi what I know kama ni kusaidia guys.
Nitasaidia Moha jinsi ambavyo nitaweza, si ndio? Na before nisaidie Moha lazima tujue kiini ya kila kitu, because bibi yake aliumia pale, aliingia into depression, akapelekwa hosi, lakini with good God amekuwa sawa guys. So wacha tusikize on the side of the bibi jinsi ambavyo atasema, because najua mambo ni mengi, masaa ndio machache, na msilaumu David sana guys, because wale watu walikuwa na gun na walikuwa na zile silaha zote. Actually nimeona watu wengine wakisema ya kwamba David ni mnyonge. David si mnyonge, ni jinsi ambavyo tu wale watu walikuwa wamejiami, jinsi ambavyo sitaongea hata mingi, wacha because naona Magia yuko hapa hivi. Yes.
Najua kwa hapa hivi tuko na yeye.
Yes.
Sasa sijui kama ataongea. Hiyo ndio shida.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cindy.
Unaitwa Cindy. Habari yako?
Hakuna mzuri kwa kitu yoyote. Unaniambia habari yangu ya nini? Sitaki salamu zenu. Mlikuwa wapi hiyo masaa yote? Sasa ndio mnakuja kutuambia habari yenu. Si tunataka mtoto na Moha. Hakuna kitu mzuri kwa habari yetu.
There is nothing good kwa habari yetu.
Hakuna. Hakuna hata kidogo. Mlikuwa wapi hiyo time yote?
Hata mimi nimemuongelesha nisikii. Sasa sijui shida.
Sasa ndio mnakuja kutuambia habari yenu. Jana tumeshinda tumewapigia simu, hamrespond. Sasa ndio mnatuambia habari yenu. Huyu dem haezi hata kuongea. Amechapwa. Tumetoka hosi. Then you are here telling us habari yenu. Nothing good.
No, si ndio nilikuwa nakwambia.
Sisi tunataka mtoto.
Oh, nasikiza, si ndio nilikuwa nakwambia sisi tumekuja hapa hivi, at least wewe ulikuwa hapo kwa scene. Utuambie tu kenye ili happen.
Nilikuwa hapo, nyinyi mlikuwa wapi? Juu mimi nilikuwa hapo, nyinyi mlikuwa wapi?
Jaribu kuongea na wewe sasa mimi
Ehe.
Unasema tulikuwa hapo, sisi tulikuwa wapi?
Yeah.
Na umejua unaitwa nani? Mimi umejua sikujui.
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther.
Yeah.
Unaitwa Esther.
And my name is not necessary. Jina yangu mnataka kujua mfanye? Ehe.
Umejua unafaa kukuwa polite na patient because mimi unijui, mimi sikujui na mimi au kuwa unanipigia simu, si ndio? Mtu ulikuwa unapigia simu ni mtu tofauti kabisa.
Tumeshinda tumepiga simu ya Moha tuambie what kenye kinaendelea huko nyuma, hamtaki. Hata sifai kuwaelezea. Juu tumepiga simu, tumepiga hadi police station, tunajaribu kuomba msaada kila mahali. Nobody was responding. Sasa mnataka kujua nini saa hii?
Okay, we are here to go and help Moha. Na before to
Ako wapi basi? Tunataka kujua mtoto. Mama yake hapa, mtoto ni mdogo anafaa kunyonya. Mama yake ndo huyu, matiti zinauma zimefura and you are here like mungekuwa mumeenda kusaidia before mkuje kutu interview hapa. Yeah.
Umejua hatuwezi rauka ama hatuwezi, maybe tunataka kuenda kule na kitu ambacho kinaleta hiyo shida yote, the connection tuko nayo tu hapa.
Hapa tu.
Yeah guys, umejua lazima tukue pia wajanja. Tunaweza rush kule na kumbe kitu imeleta hii story yote, shida yote, maybe tuko tu nayo hapa. So that's the reason why lazima tujue chanzo ya kiini ya hii kitu yote. So we ulikuwa hapo, what happened?
Okay.
Tuambie.
Tumeenda wedding, si tunajitayarisha tunaenda wedding. Mi nilikuwa nimesimamia, she was the bride. The groom alikuwa kwa nyumba fulani huko. Si tukienda wedding, tukasimamishwa.
Yes.
The driver akatoka akakimbia. So nyinyi ndo mtuambie kwenye mlitoa huyo dereva juu kusimamishwa tu, hata haja communicate, hajatuambia anything, akatoroka. So tukabaki mimi hivi tukiwa watatu. We are like dereva anakimbia, tukaambiwa tumesema mtoke nje. Si tukatoka, tukafuata tu rules, tukatoka. Wakaanza kuattack Maggy, wanamdunga, unatuambia ako wapi bwana yako ama tukuue, ako wapi mtoto? Si tunapiga manduru hapo like tusaidieni, tusaidieni. Tukagongwa, tunaambiwa nyamazeni na mlale chini.
Nyamaza Maggy, hatapatikana.
The guys wamejifunika uso, so hata ukiniuliza ni nani siwezi kuambia ni nani. So nyinyi ndo mtuambie dereva alikuwa ametoka wapi, ama dereva ako na communication gani na hao wasee, juu ye kuona tu wale wasee anatoroka na tuacha hapo. Sisi ni madem, hatuwezi pigana na wanaume wamebeba mabunduki na visu, like tunasaidia kaje hapo? So tunataka mtoi na Moha, that's all.
Mnataka mtoi na Moha.
Yeah.
Umejua huwezi sema ya kwamba tunataka mtoi na Moha na yet this is just the first step of making everything possible. Umejua hata tujafika pale mahali ambapo tunaweza sema ya kwamba Moha alipelekwa mahali fulani, Moha alipelekwa sehemu fulani, mtoi alipelekwa sehemu fulani. Because one thing kitu najua ya kwamba maybe kiini ya hii kitu yote yenye ilitokea maybe kiko tu hapa hivi, iko tu hapa hivi. So who are you to Maggy? To Maggy?
So I was the best maid. Mimi tulikuwa tumelala na yeye the whole night. Asubuhi tuamke tujitayarishe nini, tukapakwa makeup tuende harusi. Then all of a sudden tukatakiwa from nowhere. Kwanza mnanisumbua na hizo maswali zenu. Yeah.
Hey, tunakusumbua na hizi maswali zako.
Msishinde mumeniuliza maswali ya.
Okay, guys, even me, I am a human being and I feel the pain yenye iko hapa hivi, na sitaendelea kuuliza maswali mingi because tumesema ya kwamba tumekuja hapa kujua kiini ya kile kitu ambacho kilitokea pale jana, definitely my people.
Zili hapa.
Na jinsi ambavyo mnaona hapa hivi, at least nani Maggy jana tulimpata pale kama amefaint, and then right now, but actually alikuwa amewekewa kisu hapa chini, na right now guys tulimwacha pale kama amefaint, tukamkimbiza hosi, na right now tukamwacha pale na huyu msichana, na right now naona ako sawa at least, hata kama analia, lakini ashakuwa hapa.
Yeah.
Maybe kama unaweza jua kiini ya kitu ambacho kilifanyika jana, what happened, because wewe ndio naona at least unaweza ongea, because umesema yeye hawezi ongea.
Like nijue kiini.
Yes.
Na mi pia tumekuja tumetokelezewa tu once. Najua je kiini mimi?
Sasa umesema ulispend naye the whole night.
Yeah,
The whole night.
Eh?
the whole night. Mimi ndo nilikuwa na simu yake.
Yes.
Maybe kuna mtu alimpigia usiku.
No communication. Hakuna mtu alipiga hiyo simu. Ni mimi nilikuwa na simu. Hakuna mtu amenipigia. So kiini mimi najua je kiini in fact.
Haujui kiini ya kitu chochote yenye ilifanyika jana?
Yeah, I know nothing. Sijui. So mkiniambia niseme kiini how you mnataka kunigeuzia mseme ni mimi?
Hatujasema ni wewe David, umesema ni yeye.
Mi sijasema kitu.
So mnaniuliza kiini how?
Kuna mtu ambaye amesema ni wewe.
Mnaniuliza kiini aje?
Huyu hata
Sijui kiini ya anything. Yeah.
unajua Kenya jui ni sisi pia tunataka tu tusaidie Moha.
Yes.
Ni rafiki yetu.
Tusaidie Moha. In fact, kitu tunataka hapa hivi, tukue haraka, tufanye jinsi ambavyo inawezekana, tuharakishe tusaidie Moha actually.
Eh. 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 Tusaidie Moha.
Okay, Maggy, can you talk?
I can't try.
Oh, what happened, Maggy?
I can't understand.
Yes.
But niko na issue with my ex-boyfriend.
Yes.
They're back.
David. Yule anapigia nini simu?
Sijui simu zenye anapiga.
Hebu tulia kwanza wewe.
Tulia tu kwanza.
Tulia kwanza tusikie kitu inafanyika hapa hivi.
Tulia kwanza. Eh.
Yeah, tulia kwanza tusikie kitu inafanyika hivi.
Usishike hizi phone sasa.
So guys, I need you to be keen at least from hapa ndio tuweze kujua kile ambacho kinafanyika actually my people, because hapa kama tumemiss wote, hakuna mtu ambaye atajua kitu ambayo kinafanyika, kitu ambacho kilisababisha Moha kufanyiwa nini, kuandiwa, si ndio? So Maggy, we are sorry for whatever that happened yesterday.
We are sorry.
We are very sorry. We are very sorry in the first place. Now we are very sorry for arriving there late. We are very sorry for that. And you have just to take it. Now what one thing I can promise you ya kwamba with God's time, God's time is the best.
Yeah.
Na tutajua chanzo ya hizi vitu zote, na tutajua mahali ambako mtoto wako yuko, na tutajua mahali ambako Moha yuko.
Yeah.
Yeah.
Personally, Riaga, before muambie, acha mi pia ni apologize for Maggy.
Yes.
Mi ndo nilipeana mtoto.
Yes.
Juu ya tension ilikuwa hapo hivyo, ningejaribu hata kukimbia jameni. Bunduki jameni. So ningeshutiwa mtoto anguke. Sijua sasa tungepoteza vitu mingi. So Maggy, I'm so sorry. I'm so sorry na tutafanya juu chini tupate mtoto. Tutafanya na Moha yote. Yeah, sasa unaweza muuliza jameni.
Yeah. Hester. Wewe ndio Hester. Na wewe umesema unaitwa?
Cindy.
Wewe ni leo ndio ninakuona hapa hivi. I think Maggy is your friend.
Yes.
Na ulisikia kitu ambacho kilimfanyikia?
Hata si wote tulikuwa tumeamka tukienda harusi, then suddenly boom, na tumepigwa, tumejekiwa kidogo kidogo, tunaulizwa ako wapi Moha.
Yes.
Suddenly tunapigwa, anaekewa kisu, anaanguka chini, then suddenly tukiitisha help, nyi mnakuja late. We are like, what's not happening? But we have to, when we call the emergency, we should get the emergency, but you are coming late. So we are asking, where is Moha and the baby? Because our friend over here ako na shida, ametoka OC, then hadi mtoto ni mdogo, ajanyonya. Then you know the first milk of a mother is healthy to our baby. So unaona even hatujui kama mtoto ako alive ama amekufa, kama amekuwa vizuri, because wenye walitu hijack ni wanaume. Then we don't know if the child is getting the care she wants, unaona? So we want to know where is Moha and the baby.
Wow. Guys, niko na kazi hapa because sasa David, ishasemekana ya kwamba ni sisi ndio tulichelewesha kila kitu until hao watu wakakuwa
Ishasemekana hivyo. Hawajui hata dereva Moha haikuwa.
walikuwa hijacked. So one thing I want to make it clear, we were guests actually. I was not even supposed to drive that car in the first place. Sisi tulikuwa pale na we were going to To show our brother love, tuli-invitiwa pale, all of a sudden mkapiga. I had to drive that car from the place where ilifanyika until tukafika mali yenye mlikuwa. So the driver was not even there. The driver hakuwa amefika. So kama tuli drive pole pole, we are very sorry and we ask for apology for that. Lakini may God be with us in this mission, because I know ya kwamba it is not an easy thing. Yeah, we are very sorry. We are very sorry in each and everything. But one thing we can promise ni ya kwamba we are going to find Moha and the baby.
Hakuna kitu mbaya ita.
Yes.
When?
Very soon.
Issue hadi si issue, tuko na issue na mtoto.
Yes.
Juu we want to know if the baby is okay or not.
You want to know if the baby is okay or not. Yes.
Yes, because our friend here is the pain of carrying a child for 9 months, then suddenly boom, ana disappear. If it was you, just explain how you would feel. You know the pain, even as you feel the pain.
Yeah, I feel that pain. I feel that pain. I feel that pain definitely. But there is nothing that I can do concerning that.
Yes.
But I feel that pain. Definitely, I feel that pain. So my people, what I know ni ya kwamba kila kitu fanyika with a reason. Each and everything do happen with a reason and for a reason. Maggy, we want at least tujue int at least hata tukianza kutafuta Moha, tujue what we are looking after or what we are looking for.
Kidogo.
Yeah, ulikuwa unatuambia kitu.
I know he is watching. Raymond, I know you are watching this video. I know you are behind everything. From kutoka ile siku ulisema nipeane mtoto, I know you are behind everything. Just release my family. Just release Moha. Ambia watu wakuachilie Moha na mtoto wangu. Aliniwacha na mimba ya mwezi moja. Nikang'ang'ana mimi mpaka nikashindwa. Moha alikuja kuniokoa nikifungiwa nyumba, nilikuwa nimerushwa nje. Wakakuja akanisaidia, akanichukua na mimba kwa miezi 7. Riaga mimi.
Tulia, Maggy, tulia, tulia.
Just relax. Just relax. Raymond, yes. Okay. What happened?
Moha akakuja akaniokoa nikiwa na boli ya 7 months.
Yes. Yes.
Akanitafutia mpaka mahali pa kukaa.
Yes.
Alikuwa ananishughulikia kila kitu.
Yes.
Akaona hapo mahali niko siko safe. Natumiwa watu wanakuja wananipiga wanaenda. Wakakuja akanichukua akanipeleka kwake.
Yes.
Raymond, unauliza nini Moha? Unauliza nini mtoto wa 3 months? Mtoto ulimkataa time nilikwambia niko na mimba, alikimbia kaenda.
Yes.
Akaniachia nyumba italipwa miezi 2 nilipe. Nilikuwa niende nifue nguo, nifanye kila kitu, niko na mtoto mwingine anafaa kule.
Yes.
Kazi aliacha ameniharibia, akaniambia niache kazi, atakuwa ananishughulikia. Na after nilimwambia niko na mimba ndio anaondoka, ananiachia kila kitu. Riaga tu nisaidie tu tafadhali, kama naweza pata Moha, tafadhali kama naweza pata tu niambie tu.
Tulia, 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 tulia. Tulia Maggy, Moha atapatikana, tulia.
Mimi ndio mamake, mimi ndio mamake Moha, mimi ndio kila baba, mwana wazazi, ni mimi tu. He calls me mom.
Tulia.
I'm responsible for everything for him,
Tulia,
It's okay.
please.
More.
tulia, tulia.
Please nisaidie tu, nipate tu mtoto wangu.
Huyu Raymond ako
Matiti zimefura, si hakuna kitu naweza fanya, siwezi nyonyesha, nitafanya nini?
Maggy tulia, Maggy tulia. Tulia, atapatikana tu.
Nisaidie tu tafadhali.
I understand you. I understand you.
Tafadhali tu, ukinisaidia kweli Mola Mungu atakulipa, tafadhali nisaidie.
It's okay, Maggy.
Tulia Maggy.
It's okay. And I understand your pain and everything that you are undergoing.
Nisaidie.
Guys, actually, mi hata hii interview sijui hata nikatishe, nitoke tu hapa niende nianze kutafuta Moha because I feel that pain. I feel the pain of Maggy and I feel the pain as a kama ye ni mother and I relate it with my family. Suppose bibi yangu ndiye afanyiwe hivi kama mtoto alikuwa bado mchanga. Guys, I feel the pain. Na wangapi wana feel this pain, guys? I just want to know kama una feel the pain of Maggy. So unasema ya kwamba huu Raymond alikuacha na mimba ya one month.
Wakati nilimwambia niko na mimba, alitoka akaniambia amepata kazi Dubai anaenda.
Yes. Yes.
Nikamuuliza unaenda na unajua mbona ukae chini tuongee tujue vile tutakaa kama familia.
Yes.
Akaniambia I have to go, kama ni mtoto nitalea.
Yes.
After alitoka hapo akani block.
Alikublock.
Alini block.
Yes.
Hakuna mahali naweza muaccess, kwao ni Uganda, sijui kwao.
Yes. Yes.
Sasa sasa hii ndio anaweza kunitumia threats after amejua mtoto wangu amekuwa mkubwa. Amejua time yenye Moha tumesettle kila kitu. Anatutumia watu kwa nyumba, hatuwezi kaa kila saa ni kutafuta mahali tutalala.
Yes.
Anatuma watu wanakuja kutubishia usiku. Tutakaje na amani?
Sijui Riaga tu nisaidie tu kama nitapata.
It's okay, it's okay, it's okay.
Tulia Maggy, Maggy tulia, tulia.
Maggy, we are going to help you and that's the reason why we are here.
Mimi
Hiyo ndio sababu tuko hapa, tumeacha kila kitu sababu yako. I feel the pain of that child. I feel the pain of Maggie.
Maggy tulia, watapatikana.
I feel the pain of everything, guys.
Maggy tulia, watapatikana Maggy.
Yeah guys, kama unasema ya kwamba this is now the mission yenye lazima tufanye tusaidie Maggie. Nataka tu at least mnionyeshe mikono juu, at least tujue kama tunaenda kusaidia Maggie ama what is going to happen. Lakini mimi hata kama mtainua, mi nimejitolea ya kwamba this time naenda.
nisaidie nipate mtoto wangu na
Yeah, this time naenda and this time naenda.
Tumsaidie tu.
nataka mtoto wangu na bwana yangu.
And okay, and Raymond, suppose you are watching this, just see the tears that you have caused this innocent lady, because anasema ya kwamba ulimuacha na mimba ya mwezi moja, ukamblock, ukamfanyia kila kitu, we ukaenda Dubai and everything, and right now you send your goons to kuje wachukue mtoto, wakuje wachukue mtoto.
Atarudi. Maggy tulia.
Na huyu Raymond alianza kukutumia nini threats kitambo?
Alianza kutumia last month.
Yes.
Ndo alianza kunipigia simu. Ananiambia anataka mtoto wake.
Yes.
Namuuliza mtoto mgani, na nikamwambia mimi mimba nilitoa. Akaniambia nafuatilia kila kitu naona. Either mnipe mtoto wangu ama I do whatever I want. Nikamwambia mimi siwezi mpea mtoto wangu, nampea mtoto wangu aje mtu mwenye hajakuwa in my life ameliniacha. Akaniambia kama simpea mtoto wangu atadili na Moha. Juu Moha ndo ananiweka kiburi. Nikamwambia Moha is my husband. I'm married already with Moha. Ameni accept mimi na mtoto mwenye wewe mwenyewe hata ujue anakaa aje, mtoto mwenye hata ulimwacha kama hajaumbwa. Ananitumia watu wanakuja wananipiga. Wameniumiza mgongo yote, siwezi inama, nimeumia Raga, mimi nitafanya nini?
Tulia Maggy.
To make the matters worse, guys, it was on their special day that this thing happened. On their very, very special day. Ndio hii kitu yote ilifanyika, guys. Na as you know, the pain of a mother, the pain of a mother relies on the baby actually. Na jinsi ambavyo tulikuwa pale, yes.
Raga, tulipate tu mtoto, sijanyonyesha kutoka jana. Mtoto wangu anaumia, hakuna kitu anaweza kula.
Maggy tulia, Maggy tulia, watapatikana. Tulia tu Maggy.
Mtoto wangu bado ni mdogo, hata
It's okay, Maggie.
Maggy tulia, tulia.
It's okay, Maggie.
Maggie, it's okay, it's okay. Tutajaribu juu chini.
It's okay.
It's okay. It's okay.
Guys.
Saidieni tafadhali, unisaidie tu vile tu unaweza. Nisaidie tu, nisaidie tu Raga, ukinisaidia tu nipate mtoto na Moha. Mi please nisaidie tu Raymond, hata kama nini unataka mimi nikupe mimi. Nakupe, niachilie tu
It's okay.
Tulia.
familia yangu.
It's okay, it's okay. Maggie, there is a reason to why sisi Team Riaga tumekuja kwa familia yako.
Yeah.
I know that one. There is a reason to why God ametuunganisha pamoja.
Yes.
Na there is a reason for each and everything, and people meet for different occasion and for different things.
Yes.
So, tulifaa kumeet in a very happy occasion, but it turned out to be in a very tearful thing.
It turned out.
Ndio. Lakini wote ikawa ni okay, Maggie, najua uko na shida mingi. Do Moha have any family members like father, like mother, like Moha ako na wazazi?
Mwana wazazi, mimi ndio mama yake. Mimi ndio namchukulianga kama bibi, najichukulia kama mama yake. Amekuwa into my life.
Yes.
Amekuwa akinisaidia hata kama nilikuwa tumeachana, tuliachana juu ya issue zetu, but alikuwa anisaidia juu niko na mtoto wake.
Yes.
Hajaacha kunisaidia. Mimi ndio mama yake, mimi ndio kila kitu kwake.
Yes.
Hakuna mtu atakuja aseme asaidiwe kupata mwani, mimi tu.
Tulia Maggy.
It's so painful.
David, this is so painful and we have to stand with this family no matter what is going to happen. Tuachane na hizo mission zingine zote kwanza, at least we combine our power and effort, tukue kwa hii, tujue what God ametuholdia, the reason to why hii kitu yote imefanyika.
Sahi. Yes.
Okay, Esther and umesema unaitwa nani?
Cindy.
Do you know whatever that is happening? Because it will be a very sad thing kama suppose mnajua whatever that is happening hapa hivi na mmenyamazia.
Nyamazia.
Kama kuna kitu mnajua tafadhali
So it is better.
So wait, you are like sisi tunajua na sisi tumetoka kwa nyumba tunaenda kwa harusi, then you are like sisi ndo tunajua.
semeni. Riaga, niko na swali.
Tunawezaje juaje?
Walijuaje tunaenda?
Ameuliza tu in good terms, eh?
Walijuaje? Nani aliwaambia?
Eh.
Tumewauliza vizuri dereva, juu nyinyi ndo mlituletea dereva.
Nani aliwaambia?
Dereva ni nani? Nyinyi hamtuambii. Then you are like sisi ndo tujue ati who were the kidnappers. How? How is that possible?
Okay, umejua, you have to understand The question and the tone of which yenye unajibu nayo
Maggy tulia.
Amuulizi.
swali. Unaona? Nimesema ya kwamba suppose kama maybe any of you wenye walikuwa kwa ile gari anajua kitu ambacho kinafanyika, whatever that is happening hapa hivi, you are free to talk because maybe itakuwa late time yenye utakuwa unataka kutuambia the reality, na hiyo time tu utakuwa tunataka kusikiza hizo the reality.
Just tell us.
So Esther, are you guilty of anything?
Mi sijui anything. Najua tu tulikuwa tunaenda harusi. That's all.
We unajua tu tulikuwa tunaenda harusi, haujui anything.
Yeah, sijui kitu. Aya.
Na huyu ndio alikuwa anakutrust kwa kila kitu.
Yeah, mi ndo niko na simu yake, mi ndo niko na everything. Hata mimi ndo tutoke kwa nyumba juu tumelala na mtoi hiyo usiku, ni mi nilipea huyu mtoi. Na mi ndo nimetayarisha hadi huyo mtoi. So mkirudi hapa kutuuliza ati unajua nini? How? How is that possible even?
No, alikuwa anauliza tu.
Nilikuwa tu nauliza.
Alikuwa anauliza.
Do you know anything that is happening in Moha's life?
Even mnatufurahisha. Sisi wenyewe tulikuwa na yeye tukipigwa na mnasema tunajua. If we were knowing, hatungetakiwa, hata ni yeye mwenyewe peke yake angechapwa. But sisi wote we were victims over there. Sisi wote tukaangushwa chini tukapigwa. So hatuwezi kuwa tunajua anything, even us we were shocked.
Umejua kwanza David, jana jinsi ambavyo hao wasichana walikuwa wanapigwa, kuna mmoja ambaye sijaona hapa.
Yes. Umoja.
Huyu alienda akajificha nyuma ya gari.
I can remember.
Sijui kama uliona.
I can remember.
Alienda akajificha nyuma ya gari, hata kuna mtu alimuona hata mmoja hivi, and she was there.
Hata ule mwenye
Na alienda akajificha nyuma ya gari.
Hata mimi nimesokua surprise.
Sidi kama kuna kitu najua sema.
So like you guys, she is my cousin.
Sidi kama kuna kitu najua sema.
So you are like sister yangu anajua anything kuhusu hii.
So you are cousin.
We are even tired of these dramas. Enough is
Riaga.
Yes.
enough, by the way.
Acha nikuambie kitu moja. Ndio watu nimekuwa na wao. Waseme kama mwenye alipiga simu wakasema tunaenda. Mwenye aliwaambia tuko na harusi. We did it privately. Nobody knew about it. The only close friends wenye tuliwa invite you na wale wengine walikuwa mbele. They only walijua.
Now.
Watu wenye nilikuwa karibu na wao. They are this na Yvonne. Wakuambia tu vizuri nani alipiga simu akaambia group ya Raymond, mwenye anaongea na Raymond nataka kujua ni nani.
So
Nikuulize Esther.
You know Raymond very well. Kama unaongea na yeye tu niambie.
how, like Maggy umeanza hadi
Kama
Sasa unajamu nini?
kunigeuka, like it's me.
nauliza, kama mimi nimekuuliza tu.
Ameuliza tu kwa njia nzuri.
I'm not sikatai.
Kama kuna communication na make na yeye niambie tu.
Okay. I even don't know that Raymond you are talking about. Ujai niambia anything kumuhusu.
Ako na namba yake. Ako na namba yake. Akwambie tu kama kuna communication anaongea na yeye.
So umejuaje niko na namba yake?
I trust you, you know everything about me.
I know, but mi sijui kama mnaongeanga na yeye. Nimejuaje mnaongeanga na yeye?
Sasa hebu jiweke kwa viatu za huyu.
So yeye hakuniambia walikuwa kuna watu wanakuja kwa nyumba kuwa threaten. She has never mentioned that to me. Sasa hivi venye kumekuwa na ngori ndo like Raymond mnaongeanga na yeye. Sisi tunaongeanga but we don't talk anything about mtoi na wewe.
Sidi tuambie tu, Sidi tuambie jana ulienda kujificha, ulikuwa una make communication gani?
Okay, my question.
Okay, jana vile nilienda kujificha, I was trying to find help. Even sikukuwa na simu mimi mwenyewe.
Then mkumbuke.
Then suddenly boom, nikaambiwa nijaribu kupiga simu pia mimi nauliwa.
There is something
Ona, these people wanatu nini, wanaona sisi ndo tuliwasaliti. Then tungekaa hapo mimi na Cindy na we are cousins, tukae hapo tukufia hapo sisi wote.
Okay, it's okay. It's okay. Hamkuwa hakuna kitu mnajua. That is what we wanted to know.
Kuna.
Yeah, we know nothing.
Hatujui anything.
So, huyu msichana kuja tu Maggy. Maggy anapitia changamoto mingi guys.
Yeah.
Jinsi ambavyo mnaona. Maggy anapitia changamoto mingi right now and we want to at least tuanze hii safari ya kuenda kutafuta Moha. Na before hata tuanze safari ya kuenda kutafuta Moha, kwanza hatujui Raymond ako wapi.
Sijui ashakuja Kenya ama bado ako Dubai, sijui.
Na who told you ya kwamba Raymond ni Muganda? Because umesema ya kwamba hujakuwa ukimjua sana. Because unajua mimi kama nataka kutia huyu dem ball na nimwache, nitamdanganya hata natoka Ethiopia ama natoka Nigeria ama natoka wapi.
Na wewe tu ni mtu wa
Are you sure ya kwamba Raymond is from Uganda?
Uganda,
Jinsi ambavyo unasema.
Yes.
You are sure? That is according to you ya kwamba you are sure ya kwamba Raymond is from Uganda.
Yeah. Nilikuwa na ID yake niliona.
Ulikuwa na ID yake uliona. Are you sure ya kwamba Raymond alienda nini? Inaitwa aje?
Dubai.
Dubai.
I don't know.
You don't know. You don't know kama alienda.
Alifanya kutumia message akamwambia by the time atoke Dubai land to Kenya, chenye atakuwa ameona atakuja kumwambia.
Atakuja kumharibia. That is what aliambia Moha. Wow. So is Raymond in Kenya ama Raymond hayuko Kenya ama wewe hujui?
I don't.
Wewe hujui. Wewe nimesikia umekuwa ukicommunicate na Raymond. Is Raymond in Kenya ama yuko Kenya?
I also don't know if the ex hajui, how am I supposed to know? I don't know.
Haujui.
Yeah, sijui.
Cousin to Esther. Do you know anything concerning Raymond?
Hata sijui, hata sijui anything.
Just be frank. You don't know.
Yeah, hadi sijui.
David, hebu shikilia Maggie. Haujui anything concerned.
Tulia, tulia.
Hata sijui anything.
You don't know anything and you mean nothing.
I don't know anything. I mean it, I don't know anything and I don't know.
Tashinda hii ni vita kidogo.
Guys, hii ni kitu kidogo sana na we have to do each and everything possible guys, na kwa sababu najua ya kwamba God's time is the best and hata kama tufanye nini na Mungu hajafungua njia, najua kila kitu kitakuwa sawa.
Tulia tu tulia tu. Please hold. Nisaidie kuhold.
Na kitu ya najua adui yako mpende, na adui yako pia ndio yule, ama rafiki yako pia ndio adui yako.
Yes.
So adui yako mpende, lakini kumbuka pia rafiki yako yule mwenye unaona ya kwamba huu ni rafiki yangu, yeye ndio maybe anaweza kuwa ni adui, na maybe yeye ndiye anaweza kuwa kila kitu na chanzo ya kila kitu ambacho kinafanyika.
Yes. Yes. Yes, man.
Because one thing bro, have you seen yule best man? Because tangu hizo vitu zifanyika sijamuona.
Mi sijamuona. Mi I have not seen him. Na sijui mbona jana alikuwa anajifanya hivi. But anyway, sitaki kuweka speculations mingi. Acha tufanye tu kitu polepole and Mungu atatuguide.
Yes.
Yeah, answers zitakuja, zitakuja. That is one thing I'm sure of.
Do you know that best man mwenye alikuja?
You people are very, very fun in fact. You know that. Best man, he's obvious. Lazima akuwe ni mtu wangu ndo tusimamie na yeye harusi tuwasimamie. Then you are here asking.
Oh, best man ni mtu wako.
He aligongwa ameumia. So mnataka kuja hapa kufanya?
Aligongwa, aliumia. And we were there on the scene or at the scene.
Alikuwa anauliza ako wapi?
Aligongwa, aliumia.
In fact, you know what? Mimi, I'm tired of these dramas.
Aligongwa aliumia.
Aga sijui what. In fact, mnaona kama mimi ndo nilikuwa msaliti. So, mkinihitaji, you know my location.
Okay, before you go, before you go, before you
What?
Sasa unataka kuacha Maggie hapo pia?
go, before you go,
Yeah, juu nyinyi mnaanza hapa kuniambia ati sijui what, what, what.
before you go. Nisaidie simu yako before you go.
Nisaidie simu yangu.
No, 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 achana na mambo na simu. Before you go.
Mbona ushike simu zetu?
No. So, before you go, we have to sanitize these phones.
Sasa unaweza enda
At least tujue, huh?
Whose phone?
Hautaki, you do not want us to sanitize this phone.
Yangu hamwezi. Why?
Hautaki to sanitize this phone.
Hawezi. No.
Guys, kuna mambo fiche hapa.
That's
And hapa ndio tunataka kuanzia kila kitu. We have to sanitize everything.
kila kitu.
David, shika hii.
Kila kitu. Kila kitu.
Hacha nibaki na hii.
Kila kitu.
Are you going to give us the passwords?
no.
Because hata ukikataa tutaenda na hizi simu na tutazijua kila kitu yenye inafanyika.
Siwapei anything.
Hatuwapi?
Hata huyu hawapei anything. Juu mimi I introduced her to Maggie as my friend. Then you are here attacking my cousin. Let her go then. Give her her phone.
No, but the phone, we cannot give you the phone as
Hawezi enda.
So you are like,
Okay, ataenda, enda find
at now. Yeah,
okay, mnataka kusema
ataenda.
guys, we have to sanitize these phones and we have to saidie Maggie, si ndio?
Hiyo tu.
Tujue kila kitu yenye inafanyika and Maggie, don't worry, we are jua hapa kuna mambo fiche.
Hiyo.
Na David, usijaribu kupeana simu.
Yes. Siwezi.
Huyu ulikuwa
Usijaribu kupa.
Hii sasa siwezi
unajaribu kuongea na
wewe usiniambie
peana.
Raymond, ulikuwa
Sasa siwezi.
nimeongea na yeye wapi?
unampea Esther Riaga. Unajua huyu alikuwa niliona kwa simu yako alikuwa
Nimeongea na yeye wapi wewe? Unajua aka ni kasichana kadogo mimi naweza kagonga aka. Aka ni kasichana naweza gonga, unaniambia nini wewe?
anaambia Raymond akikuja Kenya atamconnect na Cindy.
Ulikuwa hapo, ulijuaje? Ulikuwa hapo?
Ulikuwa umconnect na Cindy.
Ulikuwa hapo?
Niliona
So unataka aje?
Twende pole pole.
messages, niliona message.
Unataka aje? Unataka, unajua aka ni kasichana naweza gonga mimi.
Sasa huyu.
Eh, unajua naweza kagonga aka.
Ni nini?
Mnashinda mnashinda
Achana na mimi, achana na
Wewe, we, acha mchezo.
mmeniambia sijui Raymond.
Acha
Ati
Aka ni kasichana
mchezo hapa.
Raymond.
naweza
Acha mchezo.
Ati Raymond.
gonga. Raymond
Acha mchezo hapa.
Maggie simama, Maggie simama,
ni nani?
Acha mchezo hapa.
Mnaniambia ni nini wewe?
Maggie simama. Hey.
Acha mchezo hapa.
Mnataka kunichapa?
Yaani tunakuja harusi yake na si hivyo
Acha mchezo hapa.
No, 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 no,
na unakuja
Tumesimama na
no.
kutufanyishia.
wewe kwenda huko na bado uoni.
Tunakuja harusi yako alafu unatufanyia hivyo.
Tunasimama na wewe na
Acha mchezo hapa.
Tumeenda hata.
uoni.
umekuwa ukimtaka wewe msaliti, wewe
Tunasimama na aka kasichana na
Acha mchezo.
unanitaka.
akaoni.
Acha mchezo hapa.
Tunasimama na
David,
Sasa tuende.
yeye.
hizi simu ziko na vitu fiche.
Tuende. Yaani tunakuja kusimamia
Hizi vitu
Hatuwapei hizi.
Tupe simu zetu.
harusi yake anakuja tufanyie hivyo.
simu gani tunakupatia? Simu
Hakuna
Tuende
Huyu msichana
simu.
Nipe
simu yetu.
wanajua
Tuende simu
simu yangu
kila
yetu.
wewe.
kitu, wanajua kila kitu,
Ni haezi baki na simu yangu wewe.
David, endeni na huyu.
Twende na Maggie, Maggie twende.
wanajua kila.
Ona.
Si usimame hapo
Tupe
Ona, Esther.
basi.
simu yetu.
Esther, Esther.
Tupe simu zetu.
Tupeeni simu zetu.
Do you know anything yenye inafanyika?
Sijui kitu.
Hatujui anything.
Do you know anything yenye
Nimejulia wapi mimi?
Tunajua wapi?
inafanyika?
Nimejulia
Tunajua wapi?
Because kama kuna kitu mnajua, kama kuna kitu mnajua
wapi? Simama hapo kuja uniambie najulia hapa wewe.
Tunajulia wapi?
something, kama kuna kitu najua, kama kitu najua, haujui anything.
Kuja hapa uniambilie hapa najua. Mimi kuja hapa uniite msaliti. Sijui. Hatujui tulijulia wapi?
Sawa, no problem. Nyinyi mbaki hapo.
Tulijulia wapi?
Clinton, twende. Let's go.
Tulijulia wapi anything?
Let's go. Everything in.
Wewe.